Sasa sisi tusifike mahali tukafilisika. Tulikuwa nao ari. Wakati niko Zanzibar nilikuwa narudishiwa viclip, hata yeye anashangaa kwa mimi ninavyo mpaka leo, na hilo ndio lilonileta hapa Buigiri huko mwanzo, sawa. Lakini end of the day, miezi 5 imepita, sio tena ile kitu ambacho kilinitoa Zanzibar kunileta hapa. Nimekuta figisu figisu, kila mmoja anamfigisia mwenzake, anafanya nini, hakuna ile element kama artist. Unajua artist siku zote anaonekana. Sisi tuko zaidi ya watu ambaye yuko tayari na naye anaamini kama mimi msanii miongoni mwa hao 17 hawezi kuchukua nafasi yangu. Kwanza sisi tujitathmini, halafu ule utayari huo tuwe nao kabisa, na popote mtu ambaye ana tatizo, nasema figisu, popote mtu anao figisu lake, aidha liko ndani ya kikundi au liko nje ya kikundi au liko ndani ya familia yake, tukiwepo hapa, hilo jambo linakuwa letu sote, aidha familia, marafiki, shule, kazi, linatuhusu sote tulichokuingia hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye ana dharura yake asitumie. Mimi nina article, nina makala, mimi na kipande changu sawa. Article yangu mimi inahusiana na kitu hicho. Kwangu mimi kitu chochote ambacho mtu kakibeza kakiacha hataki kukitumia, alafu ukalichukua ukalivuruga vuruga ukalitupa tu ukalitia ndani ya jaa.